Good afternoon and good evening, my people. So, my people, nini hii ghetto imejaa maji, stima mpaka sasa zinasumbua tu. Hey, lakini tunashukuru Mungu tukiona another day, another moment, we just thank the living God. So my people, mi katika ile pitapita zangu wanasemanga better late than never. Nikapatana na another video somewhere na that video ika capture my attention, eh? Na nikasema hii video sitaipita since I'm an upcoming analyst, sitapita hii video, eh? I must analyze this video, hmm? Sasa nikapata Mr. Recorder leo alipatikana pia akarekodiwa mahali ya Mr. Recorder alipatikana na akarekodiwa mahali pia yeye Mr. Recorder. So Mr. Recorder alikuwa anaongelelea kuhusu ile uchungu inavyomuuma wakati ambapo that the Big TV alimu fanya nini, alimu analyze bila idhini yake, eh? Alimu analyze bila idhini yake, so anaambia the Big TV, "Pull down that video, mm? Pull it down, eh?" Na guys, nilisema hapo tu hapa, simuona hata Big aliona hiyo ni mchango is loading. Nilisema tu hii ni michango is loading, hmm? Mkasema ni mauongo. So Biggie confirmed with the voice note, with the recordings ya kwamba the michango were loading, ya kwamba the man was exposing and he was exposing to his own benefit. He is a content creator and who needs attention from people and who needs to be recognized as an exposee of somebody else. So yeye anafuata maisha ya mtu only to expose that person, na all the things anajaribu kusema he is doing it, na yeye pia ni content creator. Nyinyi mnafaa kudifferentiate between Citizen TV posting a video and a person with an interest posting a video. Citizen TV ili kumbuka, Citizen TV ni ile kitu inapenda tukuweka kwa iko kwa TV yao, si ndio? Walienda mpaka kwa ground wakakuja na this was an accident, ilifanyika hivi na hivi na hivi. Now they are reporting that accident the way ilifanyika, na wango wanamalizia tu stori zao hapo. Kama ni gari iligonga hii ikafanya hii ikafanya watu fulani wakakufa, ya imeisha, eh? Wataelezea, wewe ndio utatoka hapo uende utafute kwa hospitali mtu wako kama aligongwa ama hakugongwa. Wewe ndio utajua kama mtu wako alikuwa kwa hiyo gari ama hakukuwa. Hawafuatilii mpaka ati fulani na fulani alikuwa kwa gari, fulani na fulani alikuwa, no. So there is a difference between Citizen TV wakiweka vitu zao kwa KTA, kwa YouTube na a person with an interest akiweka kitu yake kwa hiyo. All in all, my brother anataka tu kufanya nini? Kufanya by the way, nilisikia mahali akisema, nilikuwa anasema ati Senior Dave anaekanga watu kwa nyungu kwa sababu I just wanted to capture the attention of the people. So what you are speaking inamaanisha you don't know what you are speaking. Ukienda kwa kuambia nionyeshe hiyo nyungu ulikuwa unataka kuni au ninaekanga watu, hata hujui penye nyungu inapatikana. You don't know. You just assume things. You wake up, assume things and post it.
Just to capture people's attention. Hamna ukweli, you don't have the truth that this is it, hivi ndio hivi alifanyika hivi na hivi na hivi, hivi ndio kulienda na kukafika kukakaa hivi. You don't even know what you're saying. You don't even know the truth about it. You just assume. So you people, you assume things, then you come and post them. You just think of something that can create people attention, that can make people come out with a nini, then you come and post it. That one is not exposing. Exposing ni kufunua mtu, na unafunua with reality, una come up with reality, eh? Ya kwamba huyu mtu ni mchawi, eh? Tumempata na hii hii na hii na hii. Hizi vitu si za uchawi? Yes or no? Yes, tumempata nayo na ni za uchawi. Huyo ni mchawi. Huyo mtu ni wa Mungu. Huyo mtu anauzanga bangi. Mmemshika na bangi ama mjamshika na bangi? Si lazima mumkamate na bangi ndio mseme huyu mtu anauzanga bangi ndio huyu tumemshika na bangi. Hata polisi akikushika atakushika na ile evidence ya hiyo kitu amekushikia, na kama ni cocaine amekukamata nayo, this is cocaine, ulikuwa nayo kilo fulani. Sasa wewe ni criminal juu ulikuwa na umeshikwa na nini, na evidence ya cocaine. That is it, my people. But all in all, sisi wote we are content creators. We need views, we need to build ourselves, and we need sympathy, especially some people. Si mimi. Hata mi naweza hitaji tu sympathy, by the way, sijakataa. Lakini all in all, let us not always assume things and talk ill of others. Let us be na ile uvumilivu na ile that passion, that naitwaje, that compassion inside our hearts as we speak things. Wacha tusikuwe pushed by the majority. Yes, maybe hapa saizi ita slide, but kuna mahali itafika kitu kama hiyo inaweza kuletea shida wewe as an individual. Na imagine kwa hii platform you can suffer you alone. When shida ikikupata hivi, wacha nikwambia, hata ule fan alikuwa na commentingi hutamuona juu haujui hata kama sahi yako. Kama right now people were speaking, yani nani anaongea vibaya, anaitwa nani? Anko ako Simeon anaongea venye anaongea, si ndio? Na hata ukiuliza saizi Uncle Simeon utamtafuta wapi? Wewe utampata? Huwezi mpata, eh? Hata saizi Uncle Simeon ako wapi? Sijui ni Kisauni, sijui ni Voi, sijui ni wapi, hakuna mtu anajua penye yako. So hii mtandao ilikuja tulete tu unity between diverse cultures, diverse people, eh? Ikapatikana tu ya kwamba nyinyi wote mnaishi Kiganjo, but kama saa hii nani anajua penye mimi naishi? Hakuna. Nani anajua penye nani hao watu wengine wanaishi? And kama si wale wenye wanajuana hapo Kiganjo. So people are from different places. People are not from the same place. So ni unity tu tunatuna. Wacha tu shida ikupate hata moja. Utajua fans wako ni wawajia. They won't show up. So let us mind our tongues. Let us mind our speech. Kwa sababu kitu isiwahi kudanganya, these fans will help you at some point. Kuna mahali ikifika, kila mtu na maisha ya, kila mtu ako na kwao, nani ana kwao, kila mtu apambane kivyake, na unapata tu watu wengine wanafungwa tu jela bure kwa vitu tu zingine zenye hata hazikuwa za maana, kwa watu hata hujui mtu alizaliwa wapi, hujui mtu alilelewa wapi, hujui mtu anatoka wapi. Wewe ulisikia tu akikwambia mi natoka mahali fulani, haujui kabisa mtu anatoka wapi. Wengine anatoka hata mashimoni, haujui.
So let us, wacha tuzingatie sana midomo yetu, tuzingatie maisha yetu pia, na tujipende, tujipende kabisa, and God will bless us so much. Bye bye, my people. Consider subscribing, consider liking, and consider sharing my videos. Bye bye.